Na shirika la wakimbizi wa ndani kwa ndani limehimiza serikali kuchunguza upya agizo la rais la hivi majuzi kuhusu mkakati wa kufidiwa kwa waathiriwa wa maandamano ya umma na kuwashirikisha waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017 kwenye mpango huo. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, mdhamini wa shirika hilo Peter Taita alitaka serikali kuwapa kipaumbele wakimbizi wanaoishi katika maeneo ya Naivasha, Eldoret, Kericho, Nakuru na Nairobi ambao wamekuwa wakisubiri kufidiwa kwa miaka 17 iliyopita. Mwezi uliopita, Rais William Ruto alitangaza kubuniwa kwa mkakati wa kufidiwa kwa waathiriwa wa ghasia za maandamano ya umma ambao utatoa fursa ya kufidiwa kwa watu waliojeruhiwa au kuuawa kwenye ghasia tangu mwaka 2017.
Cha kufanya maandamano italipa mna gani? Itatumia sheria gani kulipa mtu ambaye iliidhinisha aende akafanya maandamano? Kwa hivyo tunasema kuwa rais alifanya vizuri kusaini, kuweza kutia sahihi proclamation hii, lakini inagongana na IDP Resettlement Act na inagongana na zile taasisi zingine ambazo ni za kuangazia mambo yanayohusiana na uchafuzi. Kwa hivyo haingelikuwa ni kama ni kwa maoni yale yangeweza kufanyiwa ni kuwa tungeweza kureview sehemu fulani za kipengee cha sheria cha IDP Resettlement Act iweze proclamation hiyo ipenyeshwe pale, kuliko kuwa na sehemu ingine ambayo inaangazia the similar matters.